Karibu kwenye Typhoon Film TZ. Hapa ndipo simulizi kali, drama za maisha na visa vya kweli huanzia. Kipaji kikiwa na mpango, hakikosi mlango. Subscribe sasa na uwe sehemu ya safari hii ya kipekee.
Zifahamu gereza hatari duniani. La kwanza ni gereza la Saydnaya, Syria. Saydnaya ni gereza la kijeshi linalopatikana karibu la Damascus, Syria. Lilianza kujengwa mwaka 1981, likikamilika 1986 na kufunguliwa kujiamini mwaka 1987 kwa kulinda wateuli na wapinzani wa kisiasa. Changamoto kwa wafungwa. Wafungwa waliwekwa katika seli zilizofungwa kabisa za chuma zenye umande mdogo wa nuru na kuonyesha juu ya matawi, mara nyingi wakiwahi kufungwa katika mizozorini. Mfumo ulitaka kubomoa kimwili na kiakili kwa mateso ya kitaalam kama koroga, marufuku ya kuzungumza, kushinikizwa kuhojiwa bila hakimu, kutibiwa vibaya na kuteswa bila malipo ya kibinadamu. Mnamo Machi 2023, karibu wafungwa 600 waliuawa kwa kifungo kimoja tu ndani ya majuma matatu. Wakati Assad alipodorera, wapiganaji wa upinzani waliingilia na kuachilia takriban 2000 waliokuwa gerezani. Baadhi walikuwa wamekuwa huko kwa zaidi ya muongo mmoja bila kujua hivi sasa ni lini. Mateso ya gereza hii. Saydnaya ilinukuliwa kama slaughterhouse ya binadamu, mahali pa ukiukaji wa haki za binadamu usiokuwa na kifani. Mateso yalikuwa ni zaidi ya kisheria, walioteswa vilivyo kwa kufukuza heshima ya maisha. Uendeshaji. Gereza lilisimamiwa na polisi wa kijeshi chini ya Wizara ya Ulinzi, likisaidiana na vyombo vya ushirikiano wa ndani vya usalama. Hakukuwa na haki ya kafyu wala kuandamana. Aidha. La pili, Sednaya Prison ambalo lipo Syria. Utambulisho na historia. Sednaya Prison ilikuwa gereza lingine maarufu la Syria. Lilijengwa kati ya miaka 1978 na 1986 na mara kadhaa likakanana, lakini likatumika kuelekeza tabia za wafungwa wenye nia ya kupinga serikali. Changamoto kwa wafungwa. Wafungwa waliwekwa katika seli zilizofungwa kabisa za chuma zenye umande mdogo wa nuru na kuonyeshwa juu ya matawi, mara nyingi wakiwahi kufungwa katika mizozorini. Mfumo ulitaka kubomoa kimwili na kiakili kwa mateso ya kitaalamu kama koroga, marufuku ya kuzungumza, kushinikizwa kuhojiwa bila hakimu, kutibiwa vibaya na kuteswa bila malipo ya kibinadamu. Mnamo Machi 2023, karibu wafungwa 600 waliuawa kwa kifungo kimoja tu ndani ya majuma matatu. Wakati Assad alipodorera, wapiganaji wa upinzani waliingilia na kuachilia takriban 2000 waliokuwa gerezani. Baadhi walikuwa wamekuwa huko kwa zaidi ya muongo mmoja bila kujua hivi sasa ni lini. Mateso ya gereza hii. Saydnaya ilinukuliwa kama slaughterhouse ya binadamu, mahali pa ukiukaji wa haki za binadamu usiokuwa na kifani. Mateso yalikuwa ni zaidi ya kisheria, walioteswa vilivyo kwa kufukuza heshima ya maisha. Uendeshaji. Gereza lilisimamiwa na polisi wa kijeshi chini ya Wizara ya Ulinzi, likisaidiana na vyombo vya ushirikiano wa ndani vya usalama. Hakukuwa na haki ya kafyu wala kuandamana. Aidha. La tatu, Black Dolphin Prison lilipo Urusi. Gereza hili lipo Sol Iletsk katika Orenburg Oblast, Urusi na linamilikiwa na Federal Penitentiary Service. Linajulikana tangu 1745 kama gereza la wafungwa wa kifungo cha maisha. Changamoto wanazopata wafungwa: linalazimisha ufungo mkali kwa watu wenye halifu mbaya kama mauaji, ubakai, uteka watu, ugaani na hata ukanani wa cannibalism. Wafungwa huwa na mlango mitatu ya chuma, kusafishwa seli kila siku, wajibiliste kusimama kwa masaa 16 bila kuketi. Majibu kwa maagizo ni lazima ya ndiyo bwana. Wakati wa kuhamishwa, wafungwa huwekwa kwa tazama chini bila kuweza kuiona mazingira yao. Katika mtindo huo wa udhibiti wa hali ya juu, wako chini ya uangalizi wa kamera 24/7 na uruhusu wa kusoma ni mdogo, vitabu, magazeti na redio pekee zilizokubaliwa. Na kwa wale waliohisi kwamba wanaweza kutoroka kwenye gereza, fahamu kuwa Imependekezwa kuwa hautakuwa mrahisi kabisa kumtoa mtu kutoka gereza hili. Mfumo mkuu wa ulinzi, mzunguko wa mara kwa mara wa polisi na mbinu za uangalizi linaifanya gereza hili kuwa supermax, halina kipimo cha kuvunjwa. Kama binadamu, yapo mengi ya kujifunza kupitia magereza haya kama ujenzi wa utawala usio na mdani wa haki. Magereza haya yanawakilisha mifumo ya ukandamizi isiyoyumba, maendeleo ya sheria lakini yanayoumiza utu wa binadamu. Mateso ya serikali, Saydnaya na Sednaya ni sehemu ya kihistoria zinazosimama zaidi kama ukatili unaofanyika kwa ridhaa ya serikali. Dunia inapaswa kujihami dhidi ya taasisi kama hizo. Haki ya mwanadunia. Kufungua magereza haya kwa watazamaji hutoa njia za kujifunza, na ndiyo sababu ripoti za mahakama na mashirika kama UNO, Amnesty na Human Rights Watch zinachukua ushahidi kwa manufaa ya haki za binadamu. Kusema sauti na kuchukua hatua. Historia inatuonyesha kuwa bila uangalizi wa jamii na vyombo vya habari, ukatili kama huu huenda usiweze kudhibiti. Inatoa wito wa elimu na ufuatiliaji wa haki kwa kizazi cha jacho. Kwa ujumla, Saydnaya, Sednaya na Black Dolphin ni alama za mateso yaliyopangiwa, yasiyo na haki, maarifa ya udhalimu wa kisiasa au kijeshi. Historia yao inatukumbusha haki za binadamu ni nguzo za utu, uwazi na jamii yenye utu. Kwa stori za kuhamaki na zenye uhakika, jiunge nasi na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu Typhoon Film TZ.